Wakati siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikirindima nchini Kenya, Rais William Ruto ameendeleza mikutano yake ya kisiasa kunadi sera zake na kuelezea yale ambayo serikali yake imetekeleza kufikia sasa.
Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi are not accountable. Mtu hawezi kusimama vile nimesimama hapa na kusema tulikubaliana hii siku ya uchaguzi, hapa ndio nimefikisha. Maneno tu ni na siasa tu ya bure. Slogan hapa, oh Ruto must go, oh sijui nini. Wewe hiyo ni upumbavu bwana. Wewe sema Ruto amefanya kufikisha hapa. Mimi niko na mpango bora kuliko huyu, nitafanya hivi na kufikisha pale. Wananchi wataamua.
Ruto akikutana na viongozi na wananchi kutoka kaunti ya Kisii katika ikulu ya Nairobi, ambapo amewafokea viongozi wa upinzani na kuwataja kama wasio na ajenda yoyote.
Tulikubaliana na nyinyi, hatutaki siasa ya hewa bure, hatutaki siasa ya makelele bure, tunataka siasa ya issues, ya mpango, ya sera, ya plan. Kama mtu hana agenda, kama mtu hana mpango, hawezi kupatiwa nafasi ya uongozi, kwa sababu Kenya tunachagua viongozi kulingana na mpango yao, kulingana na sera yao. Hiyo ndio tunataka katika Kenya. Yes, hatuchagui mtu kwa sababu ni mnono ama ni mrefu.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula akimpigia debe Rais Ruto kupata mhula wa pili uongozini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tangu William Ruto aingie kama rais wetu, bei ya mbolea ilikuwa 7,000. Sasa iko ngapi? 2,500. Katika serikali iliyopita ya Rais Uhuru, Western yote kutoka Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Kakamega, alitupatia waziri moja peke yake.
Hata hivyo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemkashifu Rais Ruto na serikali yake akiitaka kuheshimu utawala wa sheria na kushangaa ni vipi serikali itawafidia Wakenya ambao waliuawa na serikali yenyewe kwenye maandamano.
Because of this regime's inability to defend and protect rights and constitutional values,
Kwa sababu ya serikali hii kushindwa kulinda haki za kimsingi za kibinadamu, kama upinzani tunalenga kuiwajibisha serikali hii kwa maovu yake na kuhakikisha kwamba wale wanaotekeleza uovu dhidi ya binadamu wanawajibishwa. Upinzani na wengi wa Wakenya wanajiuliza ni vipi watu waliotoa agizo la kupigwa risasi na kuuawa kwa waandamanaji na kupigwa risasi miguuni kwa waandamanaji wawe majaji katika kesi ambazo wamehusika kwenye maovu hayo. Kile tunachosema hulka ya kuwaua Wakenya na kisha kuwafidia ni sharti ikome.
and we cannot accept.
Haya yanajiri huku Marekani katika ripoti yake kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiituhumu Kenya kwa mauaji ya kiholela, utekaji nyara na kupotezwa kwa wakosoaji wa serikali. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.